Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi khaliqil khalqi wa mudabbiril amr alqail fi kitabihi alaziz dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Nahmaduhu azza wa jalla wa nashkuruhu ala in'amihi alayna bihadha ad-din al-hanifi wa shari'ati rasulihi al-akram Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama الشاملة المانعة الجامعة، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى يوم الدين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم معلم الناس الخير بأقواله وأفعاله وأحواله، الذي هو مثلنا الأعلى وأسوتنا الحسنة في كل شأن وأمر، وعلى آل بيته الأطهار وأصحابه الأبرار الأخيار. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Ndugu zangu katika imani, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kukutana tena, lakini na hata na nyinyi kuwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika maeneo kama haya, kwa sababu wapo wenzetu wanazo sababu na wengine hawana sababu. Hadi muda huu bado Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawafikisha kuwa katika maeneo haya ya majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku kama hii ya leo, siku ya Aljumaa. Kwa hivyo sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuwa katika maeneo haya, si ujanja wetu wala nguvu zetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuchukue nafasi nyingine ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwani yeye ndiye mtume wa mwisho aliyeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuutoa umma huu katika giza la ujinga na kuuingiza katika nuru ambayo ni ya Uislamu. Kwa hivyo ni jukumu letu mimi na wewe kila wakati, hususan siku hii ya leo, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo itazungumzia fitna. Ni kirusi kibaya mno katika jamii na nchi kiujumla. Kama tunavyofahamu, neno hili fitna ni neno ambalo ni la Kiarabu, lakini miongoni mwa maana zake ni yale mabalaa au mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuletea katika ima katika jamii ama nchi yetu kiujumla, tukafahamu nini ya kujinasua katika fitina hiyo. Lakini fitina pia ina maana nyingine baina ya mtu na mtu kufitinishana, lakini mimi huko siko, hata kama baadaye ninawezekana likaingia, lakini kubwa zaidi ninalizungumzia kirusi hichi au fitna ambayo sasa hivi jamii inaogelea katika fitina hii, kwa sababu tufahamu fitna yoyote ile au balaa lolote linapokuja halichagui mwema wala mbaya, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfali aya ya 25 akatuambia, wattaqu fitnatan, iogopeni fitna, ogopeni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khaswa, kwani fitina itakapokuja haitampata tu madhara yake wale waliodhulumu ama walioleta fitina hii ama walioanzisha fitina hii peke yao, Bali tufahamu kwamba fitina ikiingia au matatizo yakiingia, basi kwa maana nyingine aliye mwema na aliye mbaya, aliyekuwa kitandani, aliyekuwa anatembea, basi afahamu kwamba balaa hilo na fitina hiyo itakuwa ni miongoni mwa mabalaa yanayomwandama mwanadamu. Sasa usione mtu ambaye anaanzisha tatizo ukasema kwamba atajua mwenyewe, lakini liangalie tatizo ambalo yeye analianzisha, ukomo wake ni wapi au mwisho wake ni wapi? Basi ufahamu kwamba fitina hiyo atakaianzisha yeye mwenyewe itamdhuru, lakini pia haitobakia kwake peke yake, bali kila mmoja fitina hiyo na yeye itamletea madhara yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ni mkali wa adhabu, ni mkali wa kuadhibu. Pale ambapo itatokea fitna halafu mimi na wewe tukaishabikia ile fitna, basi ujue madhara yake yatakapofika ni ya kila mmoja atawajibika. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akatuambia, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, imedhihiri ufisadi na matatizo na mabalaa nchi kavu na baharini. Tatizo ni nani? Bima kasabati aidi nnas, ni kwa sababu ya yale ambayo watu wanayachuma wenyewe. Kwa hivyo mimi na wewe tukilianzisha tatizo, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atuletee balaa. Tukimuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi ufahamu adhabu lazima itufike. Ndiyo maana Allah akatuambia, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, itakapodhihiri uharibifu, matatizo, mabalaa nchi kavu na baharini, asitafutwe nani mwanzilishi, bali bima kasabati aidi nnas, ni kwa sababu ya yale ambayo watu wanaoyachuma wenyewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, anafanya nini Allah atakapowaletea mabalaa? Liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuonjeshe miongoni mwa adhabu zake kwa baadhi ya yale watu ambayo walioyafanya. Na Allah akasema la'allahum yarji'un, huenda pale watakapoanzisha tatizo watu nikawaletea matatizo na balaa, huenda mimi nikishawaletea na mimi adhabu yangu wakafahamu kwamba hili ni kosa letu, basi turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tutubie kwa lile ambalo tulilolifanya. Kwa hivyo Waislamu, fitna ni katika kirusi kibaya mno. Leo hii tunaiona jamii yetu namna inavyoshabikia matatizo na fitna, na watu sasa hivi kila wakati unaona tuko kwenye mitandao tunaangalia, baadhi yetu tunashabikia, lakini ufahamu kwamba tatizo lake litakapokuja, basi ujue kwamba halitabakia kwa aliyelianzisha, bali kila mmoja litamfika na adhabu ile atakumbana nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba miongoni mwa kuiepuka fitina hiyo lazima tujiweke mbali amma watinil fitani, na maeneo ambayo tunajua hizi hapa au maeneo haya ndiyo chanzo cha fitna. Fa innahu, kwani fitna itakapokuja, la ya'manu al-insani hina ma yaktaribu minha, mtu hata salimika pale ambapo ataikaribia hiyo fitna. Na isitoshe Muislamu au mwanadamu yoyote hatosalimika na fitina hiyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, satakunu fitanun, zitatokea fitna na mabalaa, alqaidu fiha khairu min alqaim, yule aliyekaa baada ya fitina hiyo kutokea ni bora kulikoni aliyosimama akataka kujua kuna nini kule. Kwa mfano, imetokea tatizo, wewe uko nyumbani kwako umekaa, balaa lishatokea, kinachokufanya wewe ukatoka ndani ya nyumba yako ukalifuata lile tatizo ni nini? Sasa Mtume anasema itatokea matatizo na mabalaa katika jamii au katika nchi, basi ya Mtume anasema alqaidu fiha khairu min alqaim, yule aliyekaa Baada ya kutokea tatizo hilo au balaa hilo au fitina hiyo, akawa amekaa nyumbani kwake anaangalia ya kwake, basi mtu huyo ni bora kulikoni yule anaisimama. Lakini Mtume akasema walqaimu fiha khairu min almashi, na yule anayesimama, pengine limetokea tatizo, yuko nyumbani kwake, yuko katika ofisi yake, ikawa tu ametulizana, kuliko yule anayetembea akatafuta lile balaa ambalo limetokea kule. Lakini Mtume akasema walmashi fiha khairu min as-sa'i, na anayetembea katika mwendo wa kawaida kuifuata ile fitna ni bora kulikoni yule anayekimbilia. Sasa leo tunaona kuna watu wenyewe kwa nafsi zao wanakimbilia matatizo, wanayafuata matatizo. Sasa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man tasharrafa laha tastashrifuhu, yule sasa anayejitokeza akafuata hilo tatizo au fitina hiyo, basi Allah anasema litamwangamiza hilo analolifuata. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika ulimwengu kwa ajili ya kufanya ibada, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala huyo huyo ndiye ambaye aliyetuletea wale wanaotusimamia. Lakini cha kushangaza, linapotokea jambo tunasahau kwamba hii nchi ina mamlaka yake, ina mambo yake, lakini sisi tunajiingiza katika matatizo. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoizungumzia fitna au Allah anapoizungumzia fitna, haizungumzii fitna ile ambayo mimi na wewe tunafanyiana kwenye maofisi, la hasha. Anazungumzia fitna ambayo ipo sasa katika jamii, na nchi yetu sasa hivi ipo katika hali hiyo. Lakini tunachowaambia Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu waiepuke hiyo fitna, kwa sababu balaa lake litakapokuja, amani ya nchi yako itaondoka, usalama wa nchi yako itaondoka, halafu wewe utakimbilia wapi? Lakini kingine, ukiangalia sababu za watu ambazo zinawapelekea waanzishe fitina hiyo za kipuuzi kabisa. Wewe utamsikia mtu akwambia tunaandamana, tunaingia kwenye barabara, ukiuliza mchele umepanda kilo moja imezidi shilingi 100. Subhanallah. Waislamu, tusomeni Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, kama anavyosimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu, anatuambia kwamba siku moja ghala si'ru bil Madina, bidhaa zilipanda gharama katika mji wa Madina. Baada ya kupanda zile bidhaa gharama zake, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimwendea Mtume wakasema, ya Rasulullah, ghala si'ru, bidhaa zimepanda, hazishikiki, matajiri wanauza vitu kwa bei ghali, sokoni kule hakushikiki, bidhaa zimepanda. Nini aliwaambia? Walisema sa'ir lana, tunakuomba basi uwafuate matajiri na wenye masoko, waombe wapunguze gharama ili na sisi tupate angalau afueni. Jibu la Mtume lilikuwaje? Mtume aliwaambia, inna Allaha huwa almusairu, Mwenyezi Mungu ndiye anayesababisha bidhaa kupanda bei. Inna Allaha huwa almusairu, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anasababisha bei zipande. Alqabidh, na pia Mungu ndiye anayezuia, anayemfinyia mtu riziki yake. Pia albasitu, Mtume akawaambia na Allah ndio anayekunjua riziki, lakini pia arrazzaq, na Allah ndiye anayetoa riziki. Sasa hilo ombi lenu mimi sitalitekeleza kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta ukame, mnatarajia nini kwa wale ambao wanavyo? Lazima waangalie na wao maslahi yao. Sasa siwezi nikawaamrisha punguzeni bidhaa kwa sababu Allah ameleta ukame, na ukame ulipokuja, huyu ambaye anatafuta vitu vyake lazima atoke ende anakojua vipo alete. Wewe unatarajia atafanya nini? Akawaambia la hasha, inna Allaha huwa almusairu, hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayepandisha bei vitu. Na akawaambia inni la arju, na mimi mtume ninatarajia an alqa Allaha, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaisa ahadu minkum yatlubuni bimadhlama, na hatatokea yoyote miongoni mwenu siku ya kiyama eti anakuja mbele ya Allah anataka mimi nimlipe nilichomdhulumu.
Sina cha kumdhulumu mtu, fi damin, katika damu, wala malin, wala mali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunaingia katika matatizo haya, tuangalie hicho tunachokishabikia ni kitu gani, tunashabikia nini? Kwa hivyo lazima tuangalie na huyo anayetuambia anataka nini. Tukiwa tunaelewa hilo, basi tujue kwamba tutaepukana na fitina hiyo ambayo ipo. Lakini kingine ni juu yetu sisi wanawachuoni, mashehe na wanaosema ni viongozi wa dini, na wale viongozi wa dini kwa Waislamu kufahamu kwamba linapotokea tatizo, fitina kama hiyo, haraka sana wawakimbilie waumini wao, wawape nasaha, wawaeleze kwamba hiki mnachokiona hakituhusu sisi, lazima tuangalie kinachotuhusu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna nasa, hakika ya watu, idha raau munkara, watakapoona munkar, falam yughayyiruhu, na wasitafute sababu za kuondoa ule munkari, yushiku an yaummahumullahu ta'ala biiqabihi, basi ifahamu jamii hiyo inakaribia Mwenyezi Mungu kuteremsha adhabu yake. Kwa hivyo tujitahidini sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatuambia ikitokea fitina au tatizo lolote, basi mtu abakie pale alipo, asiishabikie akaona kwamba ndiyo wakati wake. Mmoja katika mashehe zangu aliniambia katika ananifundisha hadithi hii, nikamuuliza hadithi hii hasa, alqaimu fiha khairu min alqaim, inapotokea tatizo au fitina, aliyekaa ni bora kuliko yule aliyesimama. Vipi tunajifunza? Akatuambia kuna msemo wa Kiswahili unasema, ukilikuta neno na wewe ikawa hukutia neno, halikupati neno. Nini maana yake? Akanambia naam, umekuta watu wanashabikia mambo yao na wewe ukaingia ukashabikia, pengine ikatokea kumtukana kiongozi wa nchi, basi wewe maneno yako yale ndio aliyokuponza, lakini ungenyamaza, maana yake yasinge kufika haya watakao kufika. Kwa hiyo akanambia ukilikuta neno na wewe ikawa hukuingiza neno, maana hukusema kitu, basi halikupati neno, maana yake halikupati tatizo. Sasa ni jukumu la viongozi wa dini katika hali ambayo ipo kuambia watu wahakikishe kwamba watulizane, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana na fitina ni kirusi kibaya mno. Sasa leo mtu unataka kuingia barabarani kisa sukari imepanda bei. Hapana. Tuangalie mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomwendea maswahaba kwamba bidhaa zimepanda, tunaomba uambie waliokuwa navyo wapunguze, aliwaambia la, Mwenyezi Mungu ndio anayepandisha bidhaa kuwa ghali. Kivipi? Unapotokea ukame, anayeleta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyenacho na mwenye kuwa ambaye anafanya biashara zake anaangalia maslahi yake. Kwa hivyo mimi siwezi kwenda kama mtume eti kwa sababu ya utume nikamwambie punguza bidhaa yako, la hasha. Na hata kiongozi wa nchi, wewe unapomlazimisha kwamba bidhaa zimepanda, yeye si anayeuza, anayeuza bidhaa zile ni raia wake, na lazima angalie kiongozi wa nchi, raia wangu anafanya nini na anaangalia nini. Pale ilipobidi kweli, wakiona kweli hiki mbona kipo, watamwambia. Lakini sio wewe uingie barabarani eti kwa sababu kitu kimepanda, kimekuwa ghali. Lazima Waislamu tujifunze hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tulinde ndimi zetu, tulinde ndimi zetu na tuwe tunapeana nasaha. Mtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi yake, idha asbaha ibnu adam, mwanadamu anapopambaukiwa ikiingia asubuhi, fa innal a'dha'a, viungo vyote vya mwili wake, tukafiru lisana, vinakwenda kudhalilika kwa ulimi, vinakwenda kudhalilika kwa ulimi, vinamwambia ya lisan, ewe ulimi, istaqim, nyooka. Au anamwambia ittaqillaha fina, wewe ulimi, wewe muogope Mungu kwa ajili yetu sisi, mikono, macho, pua, miguu, kichwa, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani?
Wanasema vile viungo, in istakamta istakamna. Wewe ulimi ukinyooka, ukisema maneno mazuri yaliyokuwa ya sawa, na sisi tutanyooka. Nini maana kunyoka? Viungo vitasalimika, kwa sababu leo hii tunashuhudia anatukana mtu anapigwa konzi. Tatizo ni nani? Ulimi ndio uliosababisha kichwa kikapata madhara, lakini viungo vyenyewe vinauambia ulimi, muogope Mungu kwa ajili yetu sisi. Wewe ulimi ukinyooka, ukisema yaliyokuwa ya sawa, na sisi tutakaa sawa. Wa in awajajta, lakini wewe ulimi ukipinda, wewe ukiyasema yasiyokuwa ya sawa, wajajna, na sisi nasi tutapinda. Maana yake tutafuata kile ambacho wewe unakisema na tutapata madhara ambayo wewe umeyasema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba kwenye mamlaka yake lazima kila mmoja achunge ulimi wake na kila mmoja ajiepushe na mabalaa yanapokuja au fitina ambazo zitaanzishwa. Vinginevyo tutakuja kulaumu kitu ambacho ilikuwa sisi ndio tulaumiwe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kirusi hichi kibaya cha fitina, atuweke mbali kabisa, kwa sababu vinginevyo tutaingia kwenye matatizo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu inna Allaha huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahidil ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tudkhiluna biha jannatahu al-aliyya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kukatazana maovu na kuamrishana mema ni jukumu la kila mtu, lakini pia inapoonekana fitina inadhihiri na kuiharibu jamii au na nchi vile vile, mimi na wewe tuna jukumu hilo vile vile la kukataza. Na hata mzazi analo jukumu kukaa na familia yake akawaambia katika hili kila mmoja atafute njia yake, angalie, sitaki mjihusishe, vinginevyo utakuja kulaumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Ummu Habiba, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatusimulia alipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, kullu kalami ibn Adam alaihi la lahu, maneno yote anayosema mwanadamu yanamletea madhara yeye. Kullu kalami ibn Adama alaihi la lahu, maneno yote mwanadamu atakayoyasema basi afahamu madhara yatakuja kwake yeye mwenyewe. Illa amran bima'ruf, isipokuwa pale tutakapoamrishana mema au nahya an munkari, ama kukatazana mabaya, wa dhikra Allahi azza wa jalla, na kumtaja Mungu. Kwa maana hiyo tujichunge na ndimi zetu. Hakuna katika hii dunia mwanadamu unayemkosea heshima alafu akakutazama, na hakuna katika hii dunia mamlaka ambayo wewe utayakosea yakakuachia. Lazima turejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametufundisha nini? Waislamu, amani katika nchi ni kitu muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mifano katika baadhi ya miji iliyotokea hivyo hivyo, waliichezea amani. Hata pale Maka walichezea ile amani na riski zilizokuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala akawavisha yani vazi la njaa na kadhalika na hofu kubwa. Allah anasema dharaba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutmainna. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ametupigia mfano wa mji ambao ulikuwa na amani na utulivu, yatiha rizquha ragadan min kulli makani, ule mji ulikuwa riziki zake zinakuja kwa nafasi kutoka kila mahala, lakini mwisho wa siku fakafarat bi anumillah, wakaja wakakufuru ile neema ya Mungu aliyowapa ya amani na utulivu, wakaikataa. Kilichotokea, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na hofu. Hofu kinyume chake ikija, maana yake hakuna amani. Sasa mimi na wewe Tunapokuwa tunaanzisha tatizo, lazima tutaiondoa amani, na amani itakapoondoka na wewe hautakuwa salama, kwa sababu itakuwa unaishi katika mazingira hata mdudu anakuwa na afadhali, kwa sababu yeye yupo katika mazingira mazuri, ila wewe mwanadamu utakuwa katika hatari kubwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale watu walipokanusha neema ya Allah ya amani na utulivu waliokuwa nao na zile riski walizokuwa nazo, basi Allah aliwavisha vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale walioyafanya. Mtume Muhammad kwa kumalizia anasema man asbaha aminan fi sirbihi, atakayeamka asubuhi akiwa katika amani yeye mwenyewe na jamii yake na familia yake na watu wake, akaamka katika amani, wa muafan fi jismihi, na akawa ana afya njema na nzuri katika kiwiliwili chake, wa indahu qutu yaumihi, na akawa siku ile bwana ana mlo wake hata kama ni wa mara moja, lakini amekula ameshiba. Mtume anasema fakaanna mahizati lahu dunia, basi afahamu mtu huyo ni kana kwamba aliyemilikishwa dunia nzima. Itazameni amani anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe umeamka una amani wewe mwenyewe, nafsi yako, familia yako, jamii yako, jirani yako, lakini pia una afya njema, umeamka huna matatizo katika mwili wako. Lakini Mtume akasema wa indahu qutu yaumihi, lakini ikawa ana chakula chake cha mlo wake wa siku moja. Mtu mwenye hivi vitatu, fakaanna mahizati lahu ad-dunya, ni kana kwamba amemilikishwa dunia yote, anamshinda yoyote yule katika hii dunia. Amani. Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, amani ni kitu cha msingi, lakini pia fitna ni kirusi kibaya, kinapaswa mimi na wewe tukiepuke kirusi hicho. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika mstari uliokuwa umenyooka, atujalie tuweze kukimbia fitina hizi, lakini pia atujalie mimi na wewe tusiweze kuiondoa amani ya nchi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al-fa'i rashidina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi Rasulillah ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.